Inabidi uheshimu mpira, una nyumbani wala ugenini wala wapi. Mpira kwanza inabidi uheshimu kwanza, weka heshima katika mpira. Mpira uheshimu. TP Mazembe ni timu kubwa, timu nzuri na timu ambayo imechukua klabu bingwa mara tano. Kwa hiyo lazima uipe heshima yake. Timu kubwa, timu nzuri na timu ambayo ilichukua klabu bingwa mara tano. Yanga inaenda katika mechi hii kama yeye ipo chini, lakini inshallah tunasubiri dakika 90. Naipa nafasi timu yangu kwanza. Naam.
Nasubiri dakika 90 kwa maana kwamba lolote linaweza kutokea.
Inaweza likatokea lolote kwa sababu mpira uongelewe mdomoni, mpira uongelewe uwanjani.
Unaweza ukafungwa.
Mimi sio mtu wa kuongea mpira mdomoni, mpira uongelewe uwanjani. Kwa hiyo inabidi uipe heshimu kwanza mpira. Mpira inabidi uheshimu. Ukisha uheshimu mpira, hata kama utapata matokeo tofauti, utakuwa huwezi kuumia kwa sababu umeuheshimu mpira. Mimi nawaambia mashabiki wenzangu wa Yanga Afrika, mpira kwanza inabidi uweke heshima mbele ya mpira. Ukishaweka heshima ya mpira mbele, hata kama unafungwa utakuwa huwezi ukapata shida. Na waheshimu Mazembe, timu nzuri, ni timu kubwa na timu ambayo imechukua ubingwa mara tano wa klabu bingwa wa Afrika. Mimi sijachukua hata mara moja. Kwa hiyo nawapa heshima, tunasubiri dakika 90. Yoyote atakayochanga karata zake vizuri atashinda. Mpira una nyumbani wala ugenini. Yoyote atakayochanga karata zake vizuri, kama Mazembe kama Yanga, atakayochanga karata zake vizuri atashinda.
Kutokuwepo kwa wachezaji muhimu kwa Yanga, Sure Boy, Bernard Morrison. Binafsi huwezi kuona huenda mambo kwa magumu sana kwenu leo.
Yanga kuna wachezaji 26. Kwa hiyo mwalimu yeye ndo atakawateua acheze nani na nani. Inshallah Sure Boy kaumia na Bernard kaumia, wapo wachezaji wengine watakava mapengo yao. Tunasubiri dakika 90, tunawaheshimu Mazembe.
Tuguse kwa watani wenu kidogo. Unahisi jana wapi wameteleza mpaka kuruhusu goli tatu mfululizo?
Watani kwanza mimi lawama kabisa nampelekea msemaji wao Ahmed Ally.
Ahmed Ally.
Ni swaiba wangu, ni muumini mwenzangu. Nakutana naye sana misikitini, ni muumini mwenzangu, ni swaiba wangu. Ahmed hajawapa heshima Raja. Raja ni timu kubwa. Huwezi kufananisha na Simba. Sio na Simba, tuna vilabu vyote vya Tanzania bara. Raja wapo juu. Umeona? Mchezaji mmoja wa Raja ukisema mfano na wachezaji wote wa Kitanzania au wa kwenye ligi yetu, wao bado wapo juu. Wao uwekezaji wao ni mkubwa kuliko vilabu vyote vya hapa Tanzania. Kwa hiyo yeye hajawapa heshima. Huwezi kufananisha Raja na Mbeya City. Juzi nilimsikia katika chombo kimoja cha habari anakuambia mimi nahofia Mbeya City kuliko Raja. Na kwa eleti sense. Inabidi uongee ukweli bwana. Raja wapo hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi. Kwa hiyo yule kawaponza. Timu yake kaiponza, wamechukua lungu tatu, wameondoka. Na lengine mashabiki wao yani wameaminishwa kama ile timu ni ndogo, ni underdog. Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo siku zote ukimwaminisha mtu ndo kama yale yaliyotokea jana, watu 20,000 wamezima umati wa watu 60,000. Ni aibu katika nchi. Tumepata aibu jana, lakini ndo mpira. Lakini mpira kama hujauheshimu ndo madhara yake ndo kama yale. Wewe huwezi kufananisha Raja na Mbeya City, vitu viwili tofauti.
Wewe kama shabiki wa Yanga jana ulimaliza maneno?
Mimi mpira nilikuwepo uwanjani, sijamaliza maneno. Hata nilivyohojiwa sijamaliza maneno yote kwa sababu mimi mwenyewe na balaa langu. Unaweza ukashangaa kama maneno turubai likaama likahamia upande wa pili, itakuja kwa ileti picha nzuri. Raja ni kama ninavyoendelea kusema, Raja ni timu kubwa. Wachezaji 8 walikuwa katika kombe la dunia, wamempiga Spain. Wachezaji kama 8 nimehesabu walikuwa kombe la dunia, wamempiga Spain. Sasa huwezi mfananisha mchezaji 8 wapo kombe la dunia ufananisha na mchezaji wako wewe, hata mtu mmoja anaenda kwenye kombe la dunia hakuna. Hiyo ni kidogo haileti sense.
Kwa kikosi kile ambacho Raja jana wameingia au kwa mpira ule ambao wao jana Raja wameucheza, mngekuwa nyinyi Yanga au ingekuwa kikosi chako cha Yanga, unahisi mngeweza kuwaweza wale?
Mpira siku zote kwanza mimi narudia siku zote mimi narudia katika mpira inabidi uheshimu. Yaani mpira siku zote kwanza inabidi uheshimu mpira. Umheshimu mpinzani wako. Uwezi wewe ukasema Raja underdog, uwezi kusema kitu kama hicho. Mimi ningekuwa kama mimi mpira dakika 90 ningeweza nikafungwa au nikawafunga. Kwa hiyo lolote lingetokea.
Na hata wewe leo lolote linaweza likatokea.
Ndio maana nikakwambia na uheshimu mpira.
Ila unaonekana kama hujiamini hivi.
Nakwambieje, mimi na uheshimu mpira. Mpira kwanza inabidi uheshimu. Ukishauheshimu mpira, hata ukifungwa utopata tabu katika maisha yako na hata nyumbani.
Utaporudi hutapata shida. Ahmed aliwajaza mashabiki wake ni sumu kama Raja ni underdog. Sasa huwezi kufanisha Raja na Simba vitu vile, yaani uwekezaji wao wa Raja, Simba si bilioni 20, wale uwekezaji wao mchezaji huyu mmoja ananunua bilioni 20. Sasa wewe uone balaa hilo, mchezaji mmoja wanamnunua bilioni 20, wewe timu nzima bilioni 20. Sasa wewe uone hiyo mbingu na ardhi, vitu viwili tofauti. Raja ni timu kubwa katika vilabu vyote vya Tanzania bara hapa, hamna kilabu chochote kinachokumoja Raja.
Kwa nafasi iliyopo ama kwa grupu lao Simba wanaweza nikasema ndo nafasi wa mwisho, kwa maana kwamba hawana pointi mpaka sasa. Kwa nafasi ile unahisi unaiona wapi Simba kwanza?
Kwa nafasi ile kama wakichanga karata zao vizuri wanaweza wakafuzu. Sababu nimeona Vipers jana, niliangalia mechi yao hawapo vizuri zaidi Vipers. Kama watachanga karata zao vizuri kwenda huko nani huko Uganda, wakichanga karata zao vizuri wanaweza wakashinda. Kama wakichanga karata zao vibaya watafungwa, watamaliza nafasi ya mwisho. Na katika hili kundi Raja mpaka dakika hii, mimi hili kundi lilivyotoka tu, huyu jamaa huyu alinioji. Ili kundi lilivyotoka tu nikamwambia Raja nampa nafasi ya kwanza katika hili kundi. Raja Casablanca.
Ulitabiri.
Nilitabiri kabisa Raja Casablanca nafasi ya kwanza. Wewe timu imefunga goli 8 mpaka dakika hii, mechi 2 goli 8, hawajaruhusu goli. 5-0 amempiga Vipers, amempiga Simba 3-0. Hawajaruhusu goli mpaka dakika hii. Sasa timu kama hiyo shekhe iogope. Yaani ile kundi hata kama ningekopo mimi Yanga, ningekopo ni gumu. Kwa hiyo yani lazima ile kundi lazima umheshimu mpinzani. Yaani katika ile kundi lote Raja yeye ndio yupo juu zaidi.
Kwa nafasi hiyo, lakini unaweza tukasema kwamba Simba lazima tumuone, lazima aanguke. Au hawezi kuanguka?
Mimi hujua mpira siku zote napenda kuheshimu. Ndio maana nakwambia akichanga karata zake vizuri anaweza akafuzu katika kundi. Asipochanga karata zake vizuri anaweza akakaumia. Na mimi nimwambie tu msemaji wao Ahmed Ally asipende kumaliza maneno. Hiyo keki tunaitaka tuione, tuile. Namwambia ndugu yangu Ahmed popote ulipo, na clip itembee. Hiyo keki tunaitaka uilete sisi kama wananchi tuile, tunaitaka hiyo keki.
Lakini zile hamasa ambazo walizifanya siku tatu ama siku mbili kabla ya mechi, unahisi zilisaidia?
Hamasa kwa washabiki wa Tanzania, yani mimi nasemaga siku zote si katika kushangilia bado sana. Mashabiki wote sio Yanga, si Simba, si Azam, sana katika kushangilia ni bado. Wewe umeona wenzetu wale Waarabu jana wapo watu 20,000 wameuzima umati wa 60,000. Wapo watu 20,000 wameuzima umati wa watu 60,000. Sasa imagine kama ingekupo kwao Morocco, sio ungekuwa na kula 10 wale. Yaani wale kama sema wale Raja jana waliwaheshimu Simba kwa hii timu Tanzania ni kubwa. Tusiweze kuwadhalilisha. Kama wangeamua wafunguke zaidi Raja, kuna kula 10 hapa. Leo saa hizi ingekuwa aibu.
Sawa, wape neno moja wananchi ambao na wenyewe hawana imani kwamba huenda wakashinda leo.
Kama kaida yangu mimi naika heshima mbele ya mpira. Usimalize maneno, mpira uheshimu, tusubiri dakika 90. Raja Kasindani, TP Mazembe ni timu kubwa. Huwezi kukompea na Yanga Afrika. Walishuka kiuchumi kidogo, wamerudi vizuri, timu kubwa. Tunawaheshimu Mazembe, na heshimu timu yangu Yanga Afrika, na mheshimu kocha wangu Nasreddine Nabi, akichanga karata zake vizuri tunaweza tukapata matokeo. Lakini lazima kwanza tuwaheshimu Mazembe kama ni timu kubwa. Wamechukua bingwa mara 5 mfululizo.
Bwana, shukrani sana.
Haya.